Mwendea Yesu kwa kusafiwa,
Oshwa kwa damu ya kondoo, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
ziwe Wamwendea, wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapo kuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yavae kwenda mbinguni mavazi, yavuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, kwa damu Itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Amen, amen. Tunaweza tukaketi. Leo tunaimba nyimbo hizo kuhusu damu ya Yesu, kwa sababu leo ndio tunakumbuka vile Yesu alitwikwa pale msalabani na wakati ambao alikuwa anailipa deni ya dhambi zetu. Bwana apewe sifa. Leo ni siku kubwa sana kwa Mkristo yeyote ama mtu yeyote ambaye ameokoka, kwa sababu hii ndiyo siku ambayo Yesu alikulipia deni ili uwe vile ambavyo ulivyo siku ya leo, kuitanishwa na Mungu, kuitwa mwana wa Mungu, jina lako kuandikika katika kitabu cha uzima haijakuwa jambo rahisi. Kuna mtu ambaye aliteswa kwa ajili ya hayo mambo yote, kuna mtu ambaye alisumbuka, kuna mtu ambaye alilipa gharama ili ukaweze kuwa vile ulivyo. Praise the name of the Lord. Na siku ya jana kuna mtu tulikuwa tunaongea na yeye kuhusu kulipa gharama, kwa maana mara nyingi unapata ya kwamba watu wengi hawataki kulipa gharama, lakini mtu anataka tu Mungu aweze kuonekana, lakini yule mtu hajalipa kitu kinaitwa gharama. Lakini unaweza pata mtu anasema ya kwamba Mungu, ningetaka unifanyie kama vile umefanyia Bishop Mûirûrî, ningetaka unifanyie kama vile umefanyia mtu fulani, lakini haujui huyu mtu ametoka wapi ili afike pale. Bwana asifiwe. Mambo yale ambayo ameyapitia. Kwa wakati mmoja kuna mtumishi wa Mungu ambaye alimwambia mtumishi yule mwingine akamwambia, ningelipenda Mungu anitumie kama wewe na ninataka kutap your anointing. Akamwambia nitakuonyesha mahali anointing yangu huanga inatoka, na akamwambia siku fulani jiandae, tutaingia katika maombi ya fasting na ukuje ukiwa tayari, kwa maana nitakuonyesha mahali ninatoa mafuta. Praise the name of the Lord. Na wakaenda na yule mtumishi wa Mungu mahali pale ili amuonyeshe mahali mafuta inatoka. Kamwambia kwamba sasa hapa ndipo ninakujanga na ninaita Mungu, haya mafuta unaona yanatokanga hapa. Kwa hivyo ninataka tumuite Mungu na ili mafuta yaweze kushuka na hata we Mungu akufanyie kile ambacho amenifanyia. Anasema ya kwamba walianza maombi za tuseme kama saa 1 ya asubuhi. Yule mtu akaanza maombi, aliomba akaomba akaomba, huyu naye akaendelea na maombi akachoka. Masaa ya saa 7 yakafika, akaona hawaendi lunch, yeye akatoka akasunguka sunguka akarudi. Aliporudi alipata yule bado anaendelea na maombi. Akajaribu kuomba, akaomba akaomba, akaona huyu ni kama achoki, na amesimama, kaachana na maombi tena akaenda zake. Saa 10 kurudi akapata yule mtu bado anaendelea na maombi. Bwana asifiwe. Amen. Na kwa maana palikuwa mahali ambapo walikuwa wameenda, ilibidi kwanza aweze kugojea. Akagoja, akaona saa 12 imefika, mtu anaendelea na maombi. Yule mtu aliomba mahali pale kwa muda wa siku 3. Praise the name of the Lord. Yule ambaye alikuwa anahitaji hii anointing alisema kama hapa ndipo inatoka na kama hii ndio gharama, wacha nikae vile ninavyokaa. Praise the name of the Lord. Na akasema kama hiyo ndio gharama ya kuwa vile. Praise the name of the Lord. Korwo Ngai amũtherera ngoro mwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire ngĩkahana ũũ ndariĩ mamwenda na mũmwĩtigĩre. Praise the name of the Lord. Kila mtu wa Mungu ambaye unamuona mahali na amesimama, kuna ile gharama amelipa. Bwana atukuzwe. Hii miaka ambayo nimeandamana na Mungu sio miaka michache. Kuna watu ambao huandamana na Mungu mwaka mmoja wanachoka, miezi Anakosa kumuona Mungu anachoka. Mimi nimetembea na Mungu over 30 years. Praise the name of the Lord. Na saa hii ndio nimeanza kuona matunda yakianza kuiva ili niweze kukula yale matunda. Bado sijayala, lakini naona matunda yameanza kuiva. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kwa Mungu kuna kulipa gharama. Sasa nakwambia ili uwe vile ulivyo, kuna mtu ambaye alilipa gharama. Leo ninataka tujifunze na kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 5, kitabu cha Revelation 5. Nitaongea maneno ambayo yako pale kwa sababu leo ninataka nikukumbushe kuna mtu ambaye alilipa deni kwa ajili ya maisha yako ili uwe vile ulivyo. Na pia na wewe nikwambia kwamba kuna mambo unahitaji katika maisha yako na ni lazima uyalipie gharama. Bila gharama yale mambo hutaweza kuyapata. Bila gharama. Na hakuna mtu analipa gharama na yule mwingine. Kila mmoja yuna gharama yake. Kila mmoja yuna gharama yake. Na hakuna mtu huingia jangwa na yule mwingine. Kila mtu yuna jangwa yake. Praise the name of the Lord. Na hakuna mtu ambaye anasikia uchungu kama yule mwingine. Kila mtu yuna uchungu wake katika salvation na katika hii safari ya mbinguni. Ni kama vile tulisema siku ya Sunday, kila mtu ana weakness yake katika maisha. Hakuna mtu ambaye anasava weakness moja na yule mwingine. Kila mmoja lazima awe na kitu kinacho labda msumbua, ama katika hali yake ya kupungukiwa, lazima kila mtu awe na yake. Hakuna mtu anashare na yule mwingine. Kila mtu ana shida yake na yule mwingine. Kama hapa tumekutana, kila mtu kuna kile ambacho anahitaji mbele za Bwana. Na ili upate kile kitu, kuna gharama ambayo unafaa kuilipa. Na wacha nikwambie, even hata uponyaji mwingine wa mioyo yetu na maisha yetu, hata kama tumeokoka, mambo mengine lazima tuyalipie gharama. Mwathani arogocwo. Mambo mengine unataka kuchomoka ndani yake, lazima hayo mambo uyalipie gharama. Mimi nakumbuka kwamba kuna wakati na niliteseka sana kwa ugonjwa wa kifua. Ugonjwa wa kifua, na ni ugonjwa mbaya sana. Na ugonjwa huu wa kifua ulikuwa unashika mpaka kichwa changu. Kinauma sana, nilikuwa nasikia kama ni mtu ako na shoka ananikatakata. Saa zingine nilikuwa nasikia kama naweza chukua kisu nidunge hapa, maana nilikuwa nasikia kama ni kitu inaweza ruka itoke iondoke na niwe free. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nilikuwa na uchungu ambao hauwezi elezeka, hauwezi ukaelezeka. Alafu huo uchungu ulikuwa unanifanya niumwe sana na bega moja, na singeinama hivi. Nilikuwa mtu kama ameisha. Na nilikuwa natumia amoxicillin, nilikuwa ninatumia painkiller every day. Basi siku moja baada ya kuomba sana na kuuliza Mungu maswali mengi, nilisikia sauti usiku ikiniambia kwamba lazima utoe sacrifice ili uweze kupona. Na roho huyo alikuwa ananinenea, ninaamini ni roho wa Bwana. Akaniambia kwamba unahitajika kutoa sacrifice ya 36,000. Ngiri mĩrongo ĩtatũ na cigana. Amen. Na ninafikiria hii ndio siku yangu ya kwanza kusikia mambo ya sacrifice, mambo ya kutoa dhabihu, kuruta igongona. Amen. Saa zingine naona watu wakitoa sacrifice na washangaa, kwa sababu mimi sacrifice ya kwanza alionitolesha Mungu, hata mimi mwenyewe ilinigharimu na ilinigharimu sana. Nikauliza Mungu 36,000. Wakati huo nilikuwa ninapewa mshahara wa shilingi 250. My salary ya Edmath ilikuwa 250 wakati ambao Mungu alianza kuninenea hivyo. Bwana asifiwe. Mungu akanirehemu, nikaenda mshahara wa 1,500, bado ninaumia, sijapata zile pesa. Nikaenda mshahara wa 3,500, bado ninaumia. Kaenda mshahara wa 6,000, wa 5,000, bado ninaumia, sijapata zile pesa. Amen. Hii safari yote ninaienda ya uchungu na nini, ninajua ya kwamba uchungu wangu utaisha nitakapotoa 36,000, maana nilisikia sauti. Kwa hiyo huu wakati wote ninaambia Mungu tu ya kwamba aniwezeshe, but hakuna kitu kizuri Kama kukua na kukomaa kiroho. Kukua na kukomaa kiroho. Luka nafikiri ni 2 that 52 inasema ya kwamba naye Yesu akakua na akapata hekima, akapendwa na watu na akapendwa na Mungu. Wakati ambao unahitaji ama unakomaa katika mambo ya roho, utaweza kudeal na mambo mengine hata bila kufikia uwezo na nguvu zako. Maana ilinigharimu kukomaa, ilinigharimu kukua na kujua ya kwamba aliyeninenea na akaniambia ninaweza nikapona ni baba yangu. Praise the name of the Lord. Jambo lingine nikaja kuelewa ya kwamba huyu Mungu wangu ama baba yangu anaweza akaniponya hata bila hizi pesa. Mnanyita? Bwana asifiwe. Nilienda mbele za Mungu nikamwambia, Baba, nilisikia kile uliniambia, lakini mimi hizi pesa sijawahi pata, nimejaribu sijazipata na ninaumia. Kamwambia Mungu, ninaomba hivi, niponye uniandike deni. Nasikia vile tuliongea na Mungu. Nimwambia niponye Baba, uniandike deni, na utakapo nibariki na hizo pesa, Mungu wangu na baba yangu, nitazitoa hizo 36,000. Praise the name of the Lord. Na Mungu alishuka na akaniponya, akaniandika deni. Kwa muda wa miaka nikasahau vile tuliongea na Mungu. Lakini wakati wa vita ya 2007 kuna watu nishawaambia hivyo. Hata hayuko bali, mwenye hizi nyumba ziko hapa chini yetu, ama mwenye huu waja uko hapa, ni rafiki yangu sana. Amen. Wakati vita iliingia, akaniambia kwamba nimuombee nyumba zake zisichomwe, zingine ziko upande wa Kibera na kule kwingine, na kama hazitachomwa atakuja kuleta Thanksgiving. Baada ya kuomba, nikapiga wale watu na confusion, nikazingira zile nyumba zake, hazikuchomwa. After vita kuisha, aliniletea 60,000. Praise the name of the Lord. Pesa yangu ya kwanza kushika nyingi, 60,000 akaniletea. Wakati tu niliishika, na maana sikuwa ninaamini ya kwamba ni pesa, maana sijaipata pesa kama hizo. Nilienda nikazificha chini ya kitanda, alafu nikatoka nje, nikaja nikaangalia, nikapata haya zipo, nikajua ni ukweli, niko na pesa. Wakati ambao nilijua kabisa niko na pesa na ni zangu, nilisikia ile sauti, niponye uniandike deni, utakaponipatia nitalipa hiyo deni. Praise the name of the Lord. Nami nikakumbuka, nikaambia Mungu, oh my God, surely you are faithful. Praise the name of the Lord. Na nikamwambia Mungu ya kwamba Baba, uliponya mtu aliyekuwa na uchungu na aliyekuwa tayari kujua ni nini naweza nikafanya ili nitoke kwenye hili jambo. Nilichukua 40,000, maana ni lazima nichukue Thanksgiving. Nikachukua 40,000 na nikasurrender kwa madhabahu ya Bwana. Praise the name of the Lord. Nami nikaambia Mungu ya kwamba dumisha uponyaji ambao umenipatia, na wacha niishi kushukuru na kulisifu jina lako na hata kushuhudia ya kwamba wewe unaweza. Praise the name of the Lord. Na kumwambia mtu mwingine ya kwamba unaweza ukawa hauna sacrifice ya kumtolea Bwana kwa wakati kama huu, ama kwa wakati ambao unataka jambo fulani litendeke, lakini unasikia kabisa hili jambo lazima lilipiwe gharama, hili jambo lazima litolewe sacrifice. Unafaa kufanya nini? Huyu ambaye ako mbinguni anakuunderstand. He is your father. Unaweza ukamwambia Bwana ya kwamba Baba, nitendee, ukishanibariki nitakuja. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna kitu kizuri katika maisha, wakati ambao unataka kumuona Mungu in your life, tumikia Bwana kwa mambo matatu. Na tushafunzwa haya mambo wakati mwingine, ya kwamba kuwa na moyo safi kwa jambo lolote na kwa mtu yeyote. Kuwa na moyo safi, a clean heart. Maana Bible inasema katika Matthew 5 and verse number, I think ni verse number 8, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Uyu yako wina ngoro theru ni urionaga ki? Ni urionaga Ngai. Jambo lingine, tumikia Mungu katika nadhiri. Nadhiri.
Weka nadhiri kwa Mungu na mwambie kwamba Mungu, ukishatenda hivi na mimi nitatenda hivi. Hiyo inaitwa nadhiri. Hana alimwambia Mungu ya kwamba ukishanibariki huyo na mtoto na huyo mtoto nitafanya. Hiyo ni nadhiri. Jambo lingine, kama una uwezo wa kutoa hiyo sacrifice, toa. Na sacrifice hiyo lazima iwe pesa. Unaweza ukatoa kitu chochote ambacho unapenda na ukisarende katika nyumba ya Mungu. Praise the name of the Lord. Sacrifice inaweza kuwa screen kama hiyo, TV, inaweza kuwa anything ambayo unapenda, unaweza ukaitoa kama sacrifice. Niliongea siku moja juu ya brother mmoja ambaye aliona ya kwamba amezidiwa sana na maisha, na alikuwa anasikia tu kujinyonga, na alikuwa amejaribu mara kadhaa kujiua, lakini siku hiyo akasema ya kwamba hapana, wacha nitoe sacrifice. Alitoa nguo zake zote akabakisha ile ilikuwa kwa mwili, akazipeleka kwenye madhabahu, akapiga magoti, akamwambia Mungu, huu ndio uwezo tu nilio nao, hurumia maisha yangu na uyakomboe. Praise the name of the Lord. Na akalia sana kwenye hiyo altar. After kulia, siku ya leo ni mtu ambaye amebarikiwa na Mungu, na mambo ya kujiua yaliisha, na ile hali alikuwa anapitia gumu sana, Mungu akaiyeyusha. Yeah? Mungu akaifanya iwe rahisi, maisha yake yakawa rahisi, na siku ya leo anaishi. Kwa hivyo kuna mambo mengine katika haya maisha unaweza ukashindwa, kwa nini Mungu akamtoa mwanaye wa pekee aje ateswe, asubuliwe, apigwe, aende msalabani? Ni kwa maana ili atung'oe mikononi mwa shetani lazima tungelipiwa gharama. Mwathani arogocwo. Lazima tungelipiwa gharama, na ile gharama haikuwa rahisi. Kuna wakati mwingine unaweza hitaji watu wenu wakombolewe, naye Mungu akuitishe kitu, akuitishe gharama, akwambie lazima hawa uwalipie gharama, maana hawa wameshauzwa, wameshauzwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nitataja maandiko mengine ya gharama. Wakati ambao Esther alijua watu wao wameuzwa na Mordekai, alipoingia kwenye maombi alijua ya kwamba haitakuwa rahisi kubatilisha uamuzi wa vice president kwa mfalme. Haitakuwa rahisi. Lakini nitafanya nini? Nitatia jitihada na nitajaribu niwezavyo hata mimi kulipa gharama. Jambo la kwanza, waliingia kwenye fasting ya 3 days, tunajua hivyo. Bwana atukuzwe. Esther aliingia kwenye fasting ya 3 days. Jambo la pili alilolifanya sio maombi peke yake. Esther 7 verse number 1 inasema ya kwamba alipikia. Sijui kama unaweza tuwekea hiyo, alafu nitarudi hapa ndio niweze kumalizia. Basi mfalme na Haman wakaenda kula chakula pamoja na Malkia Esther. Aha. Walipokuwa wakinywa mvinyo katika siku ya pili, mfalme akauliza tena Malkia Esther, ni nini haja yako? Upewe ombi lako, ni nini haja, ni nini? Hata nusu ya ufalme utapewa. Sasa angalia, wakati Esther alikuwa anaombea familia yake, alielewa ya kwamba sio rahisi kung'oa familia yangu kutoka kwenye mikono ya matarajio ya vice president ambaye anaitwa Haman. Alifanya nini? After fasting alilipa gharama, akaenda kwa soko, akatafuta kile anajua mfalme anapenda sana, akaja akampikia. Na sio mara ya kwanza, Bible inasema ya kwamba hii ilikuwa ni siku ya pili. Siku ya kwanza aliwaita wakakula, na ni yeye amepika, ni yeye amegharimika kila kitu, wakakula wakanywa, akawaambia waende wakuje kesho ndio ataongea. Siku ya pili tena wakaja wakakula, wakakula, wakanywa, mfalme akafurahia sana. Sasa akamwambia, niambie kile unahitaji. Mambo mengine tunayoyahitaji lazima tulipe gharama. Praise the name of the Lord. Lazima ujue kupikia mfalme huyu wa mbinguni, na ujue mfalme wa mbinguni anataka nini, anakula nini.
Lazima ujue kumfurahisha mfalme wa mbinguni. Wakati mfalme alifurahia, alimwambia nini? Hata nusu ya ufalme ukitaka utapewa. Lakini aliye alimwambia namna gani? Alimwambiaje? Kwa sababu ya wale ambao hawajui verse number 3. Kisha Malkia Esther akajibu, kama nikipata kibali kwako, e mfalme, tena kama nimepata utukufu kwa wako, nijalie maisha yangu, hii ndiyo haja yangu, pia uokoe watu wangu, hili ndilo ombi langu. Praise the name of the Lord. Amepata nafasi sasa ya kuelezea, kasema ya kwamba ningelitaka hii mimi, na njia ingine inasema ya kwamba wacha niishi na watu wetu waachwe waishi. Praise the name of the Lord. Lakini ili apate kuelezea, kuna gharama ambaye amelipia jamii yao. Kuna gharama ambayo unafaa ulipe ili ufike mahali ambapo unataka kufika. Akaulizwa, kwa nini unasema hivyo? Verse number 4, ndivyo alimwambia mfalme vile kile kimeendelea. Akasema, kwa kuwa mimi na watu wangu tumeuzwa. Unaona? Mimi na watu wangu tumeuzwa. Kwa hivyo ili tuweze kukombolewa, lazima kupatikane mtu aweze kuilipa gharama ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka tuende katika hiyo kitabu cha Ufunuo 6. Ufunuo 6, twende kuanzia mstari wake wa 6. Nataka turuke kidogo, lakini ningetaka uende uisome yote. Mstari wake wa 6. Biblia inasema ya kwamba ni kilio kilisikika mbinguni, kilio kikubwa sana, na kulikuwa kunaulizwa ni nani anaweza kukifungua kitabu. Na wakati ambao kulikuwa na hicho kilio chote, malaika wa Bwana aliungua sana, akalia sana. Ndipo nikasikia, unaweza niwekea hiyo ingine ina namba kubwa kuliko hii. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne wakisema, kibaba cha ngano cha nusu kulipia na hiyo ni Ufunuo 5. Ufunuo 5 mstari wake wa 6. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulibeba mizigo yangu. Haya, tuanze mstari wa 5, Ufunuo 5 mstari wa 5, tuanze wa 5 ndio tujue vizuri vile inasema. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama Simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu na ile mihuri yake 7. Wakati ambao malaika alikuwa analia, Bible inasema ya kwamba sauti nyingine ikatokea, kaambiwa ya kwamba usilie tena, maana kumepatikana mtu wa kukifungua kile kitabu na ile mihuri yake 7. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, oh, twende hapo pengine mstari huo mwingine. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kama kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7 ambazo ni roho 7 Za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Aha, tuendelee. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Kwa hivyo ilikuwa kwenye mikono ya Bwana ama kwenye mkono wa Bwana. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wakati ambao alikitoa kile kitabu na akaweza kukichukua na kukifungua, Biblia inasema ya kwamba kuna wazee ambao walikuwa mahali pale na walikuwa wamebeba, tunaweza ziita bakuli, na zilikuwa zimejaa uvumba, na uvumba ule ilikuwa ni maombi ya watakatifu ambao yalikuwa yanataka yawakilishwe mbele za Mungu na Yesu Kristo ambaye amesema ya kwamba yeye atasimama na atakifungua kitabu. Oh, tuendelee. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa kile kitabu na kukifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu, na kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Hebu tupe tafsiri hiyo ingine tuone vile inasema hiyo verse. Tafsiri hiyo ingine hiyo verse tuone vile inasema. Nao wakaimba wimbo mpya wakisema, wewe unastahili kukitoa kitabu na kuzivunja lakiri zake, kwa sababu ulichinjwa na kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu. Unasikia? Akafanya nini? Akamnunulia Mungu watu. Kwa hivyo wewe ni kununuliwa, umenunuliwa. Na siku ya leo ndio tunakumbuka kile kilikununua. Ni damu yake ilikununua. Kwa hivyo si kulipa gharama tu, alikununua akakukomboa kutoka kwenye mikono ya Ibilisi na utawala wake wote. Praise the name of the Lord. Na Yesu Kristo alinunua watu wa aina gani? Kutoka kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa. Praise the name of the Lord. Uliza mwenzako yeye ni kabila gani? Amen. Bwana asifiwe. Yesu alinunua kila kabila. Kwa hivyo Yesu sio wa ukoo ama sio wa bari moja. Yesu damu yake haikununua Wakikuyu peke yao. Amen. Kuna kipindi ambacho tumeona hata katika mikutano mingi ya Injili Mungu amewatumia Wakikuyu sana. Tulikuwa na Reverend Teresia Wairimu kule kwa uwanja wa Uhuru Park. Reverend Wairimu akiondoka, Muiru anaingia. Muiru akiondoka, Ng'ang'a anaingia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini siku ya leo ukiangalia katika nchi ya Kenya, Mungu ameinua mpaka makabila mengine yamebeba nguvu za Mungu. Amen. Juzi tuliona Nakuru mtu ambaye anaitwa Prophet Owuor. Mliona mkutano aliokuwa nao mkubwa sana. Yeah? Juzi tuliona hapa Kasarani tulikuwa na Pastor Ezekiel Odero. Amen. Kwa sababu Mungu si wa kabila fulani. Tunaona mtu kama Pastor Lai ama Bishop Lai anatumiwa na Mungu kwa njia kubwa sana. Kwa hivyo huyu Mungu si wa ukoo, si wa kabila, alinunua kabila zote.
Na ndio maana unafaa ujisikie ukiwa ndani ya salvation ya kwamba wewe uko mahali panapofaa. Praise the name of the Lord. Na umenunuliwa, umelipiwa gharama kama ile mimi nimelipiwa, ndio nawe umelipiwa. Kwa hivyo kile ninafanya unaweza ukafanya, unaweza ukawa kama mimi, unaweza ukainuliwa hata zaidi yangu, kwa maana damu yake imesha kununua. Is the name of the Lord. Hey, salimia mtu mwambie mimi nimenunuliwa. Ha? Kwina rwimbo twainaga tukauga atiriri, niĩ ndĩ mũgũre, niĩ ndĩ mũgũre, niĩ ndĩ mũgũre na thakame ya Jesu, nimekombolewa, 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 niĩ ndĩ mũgũre, niĩ ndĩ mũgũre, niĩ ndĩ mũgũre. Praise the name of the Lord. Sasa wakati wowote ambao unatembea katika dunia hii, umenyage kiugo kiria gikurugamiriire, lile neno limekusimamia liko katika Ufunuo ngapi? 5 mstari wa 9. Wewe umenunuliwa, wewe umelipiwa gharama, wewe ni wa ufalme wa Mungu. Praise the name of the Lord. Nataka tuone mwenye alikununua, baada ya kukununua Mungu alifanya nini? Mstari wake wa 10, alinunua kabila zote. Haya, wewe umewafanya hawa wawe ufalme wa makuhani na kumtumikia Mungu wetu. Si unaona, tushateuliwa. Baada ya kununuliwa tumefanywa kuwa makuhani ili tuweze kumtumikia Mungu wetu, nao watatawala duniani. Ndio maana unaona tunatawala katika dunia hii. Tumepewa nguvu na mamlaka kutawala kila kiumbe, kila mamlaka, kila ngome na kila tawala. In Jesus mighty name. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Twende mstari huo mwingine. Kisha nikatazama nikasikia sauti ya malaika wengi wakiimba, wamekizunguka kile kiti cha enzi pamoja na wale viumbe wenye uhai wanne na wale wazee 24. Idadi yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara maelfu mara maelfu. Walikuwa wengi zaidi. Praise the name of the Lord. Hiyo nyingine inasema ya kwamba walikuwa mamilioni. Okay, tuendelee. Haya, nao waliimba kwa sauti kuu wakisema, anastahili mwana kondoo yeye aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na sifa. Turudie. Anastahili kupokea nini? He, ni mutasoma. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati ambao alikubali kutulipia deni, akatununua, naye Mungu hizi vitu zote akaziweka chini yake. Aliweka nini? Nao wakaimba, anastahili mwana kondoo kupokea, aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri. Kwa hivyo wale wanahitaji kutajirika wakinyenyekea chini ya Yesu Kristo, yeye ambaye amewanunua, amewakomboa, atawatajirisha. Ni muranyita utonga wothe waigwo rungu rwao rwa Yesu Kristo. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, kimpata yeye umepata vyote, takusumbukia ya ulimwengu, abute Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote.
Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote.
Haya, kitu ingine, wale wanahitaji kutajirika, utajiri umewekwa chini ya Yesu Kristo. Alafu kuna kitu kingine ameweka, hekima. Hekima. Hekima.
Praise the name of the Lord. Ebu kidogo tu tupeleke katika ile Luka nilitaja, Luke 2:52. Niko karibu kumalizia, lakini tutarudi hapo tena ndio tuweze kumalizia.
Naye Yesu akakuwa katika hekima na kimo. Akakuwa katika nini? Hekima. Wakati ambao unaendelea kukua, lazima uwe na hekima. Hekima inakusaidia.
Amen. Inakusaidia akipendeza Mungu na wanadamu. Praise the name of the Lord. Hekima inakusaidia kupendwa na Mungu na kumpendeza, na pia inakusaidia kupendwa na wanadamu. Mwathani arogocwo. Nilikuwa ninaangalia nikaona ya kwamba mtu yeyote mwenye hekima Mungu hufanya akuje karibu na yeye. Na Mungu akikupenda, maana ukiwa na hekima utapendwa, Mungu atakupa vilivyo vya dhamana. Praise the name of the Lord. John 3:16. John 3:16 tunaona upendo vile unafanya kazi. Mungu akikupenda kwa maana uko na hekima na unapendwa na wanadamu. Na tugaga atia? Andũ nĩo kĩ?
Kwa Wakikuyu tunasema watu ndio mali, andũ nĩo indo. Ukiwa na hekima upendwe na watu, chochote unahitaji lazima utapata.
Praise the name of the Lord. Angalia, kwa maana jinsi hii Mungu
wa pekee, hata tufikishe tu hapo. Mungu akikupenda atakupatia vilivyo vya dhamana. Kile watu wanaona ama kile Mungu anapenda sana, kile Mungu anaheshimu sana, ndicho atanyosha mkono akupatie,
maana anakupenda. Na ili upendwe na Mungu lazima uwe na hekima. Turudi Ufunuo ndio tuweze kumaliza ule mstari tulikuwa.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili
Bwana. Hatukuwa tumemaliza. Ulikuwa mstari wa 11 ama? Tukuwa tumemaliza. Cha enzi na za mahali tulikuwa tunasoma. Twende juu. Verse ingine ya chini. Aha. Walikuwa naimba wimbo mpya, anastahili. Tulikuwa pale, anastahili kupokea zile vitu Yesu alipokea. Twende huo mstari mwingine. Ya, tulikuwa hapa. Tumeona ya kwamba utajiri na hekima. Kitu ingine ni nguvu. Uliza mwenzako kama anahitaji power. Praise the name of the Lord. If you need power, imewekwa ndani ya Yesu Kristo. Na nguvu, nikwambie siku ya leo, sio nguvu zile tu tunanyosha mikono watu wanaanguka. Hapana, hata nguvu za kimfuko, kuwa na pesa, hiyo ni nguvu. Utajiri ni nguvu, mali ni nguvu. Ukihitaji hizo nguvu zote zimewekwa ndani ya nani? Ya Kristo. Kitu ingine ambayo amepewa na anapea watu wake ni heshima. Unaheshimiwa na utukufu na baraka. Hizo vitu zote zimewekwa chini ya Yesu Kristo ambaye alikununua.
Kwa hivyo hizi ni vitu ambazo unafaa kudai, maana if wewe umebeba Yesu na ndiye amepewa hizi vitu zote na ziko ndani yake, zinafaa zionekane kwako, maana umebeba mwenye hizo.
Mwathani arogocwo. Haya, twende hiyo verse nyingine.
Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake nilivisikia vikisema, baraka na heshima, utukufu na uwezo una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na kwake mwana kondoo hata milele na milele.
Praise the name of the Lord.
For that, nilikuwa nataka kukuonyesha, ingawa sitaenda sana, vile huyu Yesu tunamwamini ako na nguvu nyingi na ameaminiwa mambo mengi na Mungu, vyote vimewekwa chini yake. Chini ya hili jina unalolitaja kuna kila kitu ambacho unahitaji maishani mwako, na kile Yesu tu anataka kwako ni ukae tu maisha mazuri, maisha ya uteua, ujitenganishe na dhambi na mambo yote unajua ya kwamba hayampendezi Mungu. Ukishajiondolea hayo mambo yote, chochote ambacho unatamani in your life,
praise the name of the Lord. Matthew 6:33, tumalize na hiyo. Matthew 6:33.
Bali utafuteni kwanza
ufalme wake na haki yake, na hayo yote mnaotafuta, mnaotaka, mnaohitaji, mnaofanyia kazi, praise the name of the Lord, hayo yote mnayoyahitaji, Biblia inasema ama Yesu akasema ya kwamba mtazidishiwa, hii vitu yote mtapata. Na mmeona ya kwamba utajiri wote uko ndani ya Kristo. Wakati Mungu alikuwa ananinenea haya mambo, wakati tulikuwa tunaongea na Roho wa Bwana, na wakati alikuwa ananitafsiria ama ananipanulia, maana hili neno kwangu limepanuka sana. Hili neno kwangu ni pana sana, siwezi nikalimaliza. Hili neno naweza nikalihubiri mwaka mzima. Ni pana sana, ni kubwa sana, ni nyingi sana. Praise the name of the Lord. Kwa lugha yoyote unaweza ukaelezea. Nilikuwa ninaangalia nikaona ya kwamba maisha yangu yote, mahali nimetoka tangu nimjue Kristo, na mahali nimefika na mahali nimeenda, nimeangalia nikaona ya kwamba isipokuwa ni Yesu Kristo, mimi ni bure. Bwana asifiwe. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu uweza wa yote. Tuimbe tena, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilialie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilialie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo ninaweza nikasema ya kwamba bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi singekuwa vile nilivyo. Everything that I have today, it is Jesus only. Praise the name of the Lord. Kula ninakula, kuvaa nini na nini, haya maneno ninayozungumza, kupata kibali kusimama mbele ya watu, it is Jesus only. Praise the name of the Lord. Na wewe ningekwambia mpende Yesu, taka kumbeba Yesu. Hizi vitu zote zitatoka moja kwa moja na zianze kumanifest ama kufanya kazi, kuonekana juu ya maisha yako. Tuimbe tena huo wimbo na uimbe vizuri. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilialie tena. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilialie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu. Ndani ya Kristo. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Tuendelee. Ndani ya Kristo ninaweka
tumaini langu,
sijui bila wewe Bwana wangu
ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo nimeweka
tumaini langu,
sijui bila wewe Bwana wangu
ningekuwa wapi?
Ee Yahweh,
Wewe ni yote kwangu.
Ee Yahweh, wewe ni yote Yahweh,
kwangu. Yahweh, wewe ni yote kwangu.
Mwambie.
Yahweh, wewe ni yote kwangu.
Mwambie tena.
Yahweh, wewe ni yote kwangu.
Tena.
Yahweh, wewe ni yote kwangu.
Turudi pale. Moyo wangu
usilie tena, moyo wangu usibabaike,
unaye Mungu
mkuu sana,
unaye Mungu
muweza wa yote.
Moyo wangu,
moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike,
unaye Mungu
mkuu sana,
unaye Mungu
muweza wa yote.
Aliingia rohoni mwangu
kanipa kutulia,
kaniambia ewe mwanangu
usilie tena.
Aliingia rohoni mwangu
kanipa kutulia,
kaniambia ewe mwanangu
usilie tena.
Ninajua shida zako,
Mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Ninajua shida zako,
Mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Ndani ya Kristo nimeweka
tumaini langu,
sijui bila wewe Bwana wangu
ningekuwa wapi?
Ee Yahweh,
We ni yote kwangu. Ee Yahweh, we ni yote kwangu.
Inua mikono mwambie,
Ee Yahweh,
we ni yote kwangu.
Ee Yahweh, we ni yote kwangu.
Ee Yahweh,
Ee Yahweh,
we ni yote kwangu. Ee Yahweh,
we ni yote kwangu.
Sema Yahweh,
Ee Yahweh, we ni yote kwangu. Ee Yahweh, we ni yote kwangu.
Shukuru Bwana kwa kukulipia deni na kukununua kwa damu yake. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kukununua kwa damu yake. Amekulipia deni, amekulipia deni ya dhambi, amekufanya kuwa wake, amekufanya kuwa kuhani, amekufanya kuwa mtumishi wake. Yesu amekulipia deni. Anazo vitu zote chini yake, anazo vitu zote chini yake, ana baraka chini yake, ana mamlaka chini yake, ana chochote chini yake, ana heshima chini yake. Bwana wa mabwana, ninakushukuru, ninakutukuza jioni ya leo, ninasema ni asante mchana wa leo, ninapoikumbuka damu iliyomwagika msalabani, ninapoikumbuka damu ya agano, ninapoikumbuka damu ya rehema, ninapoikumbuka damu iliyonilipia deni, ninasema ni asante sana Bwana wa majeshi, maana singelikuwa vile nilivyo siku ya leo. Ni mkono wako umefanya kazi, ni nguvu zako zimeonekana, ni wewe Baba umefanya kazi, ni Roho wako amenitawala, ni Roho wako amesimama, ni Roho wako amefanya kazi. Ninaomba mchana wa leo upokee utukufu kutoka kilindini cha mioyo yetu, toka kilindini cha moyo wangu. Baba, ni asante sana kwa sababu ya kunilipia deni, ukaninunua kwa damu yako, ukanisafisha, ukaniweka huru, ukanifanya kuwa mwana wa ufalme. Oh, thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you King of Glory. Thank you Jehovah Elohi. Thank you Eloheka. Thank you El Shaddai. I give all the praise. I give all the glory. I give all the honor, Father. Surely you are good, Lord. You are good, my Master. Thank you, Lord Jesus. Oh, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio
Kama sio wewe
ningekuwa wapi mimi? Kama sio
Kama sio
wewe Sio sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama
Kama sio sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama
Umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa
Umejawa na rehema
na neema Umejawa
tele. Umejawa na rehema
na neema tele. Umejawa
Umejawa na rehema
na neema tele. Kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama sio wewe,
Kama sio wewe,
ningekuwa wapi mimi? Umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa neema
Umejawa na rehema na neema tele.
neema
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Tumeelewa na tumejua ya kwamba ulitununua kwa damu yako. Sisi hatuna deni kwa ufalme wa shetani. Leo ninatangaza dhambi yote ikaangamizwe na hiyo damu ya Yesu Kristo, na ninatangaza mipango yote ya shetani juu ya maisha yetu ikatokomee. Maana sisi hatuna deni, nyumba zetu hazina deni, watoto wetu hawana deni, mawazo yetu hayana deni, miili yetu haina deni, kazi zetu hazina deni, maisha yetu hayana deni. Shetani, sikia siku ya leo, tumeshalipiwa gharama, tumeshanunuliwa, tumeshawekwa huru. Wachana na maisha haya, wachana na mzee huyu, wachana na kijana huyu. In the name of Jesus. Wachana na hii familia, wachana na mwili huu, umelipiwa deni, hautautumikiza tena kwenye maisha ya dhambi. Wachana na hizi viungo, wachana na huu mwili. Mtu ainue mikono aseme sina deni na shetani. Sema sina deni na dunia. Sema sina deni na mapepo. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi nimenunuliwa kwa hiyo damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu tawala mambo yangu yote. Damu ya Yesu chukua usukani, tawala familia, tawala maisha, tawala mambo yangu. Na kuanzia siku ya leo, vyote vilivyowekwa ndani ya Yesu, chini ya Yesu, nitavipokea na vitakuwa vyangu, maana nishampokea. Amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mali ya Jehova aliyompatia Yesu nitaisherehekea, nitaifurahia, nitaisherehekea. Bwana Yesu, nipe hizo ulizopewa na Baba. Nahitaji huo utajiri, nahitaji hiyo heshima, nahitaji hiyo hekima, ninahitaji hiyo heshima, ninahitaji hiyo baraka, ninahitaji hizo nguvu. Bwana Yesu, ziachilie maishani mwangu, iachilie hiyo baraka, maana unazo, umepewa na Baba kwa ajili yangu, umepewa na Baba kwa ajili yangu, na mimi nipatie. Sema Yesu nipe, Yesu nipe, nipe hiyo baraka, nipe hizo nguvu, nipe hiyo heshima, nipe huo utajiri, nipe hizo,
Nipe katika jina la Yesu.
Ninatangaza upokee. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Father, I thank you. Father, I bless you. Father, I give all the glory. Ninasikia Bwana akiniambia kwamba umeokoka na Yesu ni Bwana, lakini maisha yako yamekuwa na upinzani mkubwa sana, wewe na dunia na shetani. Mvuto wa dhambi, mvuto wa dunia umekuwepo katika maisha yako. Ingawa umeshaamua ya kwamba Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna mvuto ambao umekuweko usio wa kawaida. Thank you, Lord Jesus. And because Mungu aniambii ni nani huyu, naomba tusimame wote tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Hii vita ipiganwe kutoka mbinguni, na uwe huru my sister, uwe huru my brother, that you may serve God, that you may serve Jehovah King ukiwa huru. Bible inasema alitununua tuwe makuhani, alitununua tuwe watumishi wake, alitununua tuifanye kazi yake, alitununua tuishi maisha ya utakatifu. Sijui nani huyu, lakini you know yourself ya kwamba umekuwa na mvutano mkubwa sana wewe na dunia na shetani, na mvuto wa dhambi, tamaa za mwili, mvuto wa dhambi umekuweko juu ya maisha yako. Kila mmoja mkono mbele za Bwana ama mikono mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, ni mimi nahitaji ukombozi siku ya leo. Ni mimi nahitaji hizi roho chafu zikaweze kushindwa. Sema, ni mimi nahitaji kupiganiwa vita na wewe. Ni mimi nahitaji kuwekwa huru na wewe. Ni mimi nahitaji mwili wangu uwekwe huru. Ni mimi nahitaji mawazo yangu yawekwe huru. Sema, ni mimi nahitaji Yesu uonekane. Ni mimi nahitaji damu yako ifanye kazi. Ni mimi nahitaji nishinde dunia. Ni mimi nahitaji nishinde tamaa. Ni mimi nahitaji nimshinde shetani na tabia zake zote. In the name of Jesus. Sema, Jesus, nipatie ushindi area zote za maisha yangu.
Ukiwa umeinua mikono hivyo na kuombea, Baba, katika jina la Yesu Kristo, huu upinzani natangaza ufike mwisho leo. Hakuna jambo ulilolifunua ambalo Bwana haukulifanya. Sheketesgede bahala shalahina maha yuelia shahi karbahaz kanta hilabo vahie sihia lahina hamnaga Jehova ribas kaha shilheba hila habuza. Chochote shetani alikuwa amepanga in your life, nimepangua in Jesus mighty name. Nimepangua mabaya mbele yako, nimepangua ajali mbele yako, nimepangua kilio mbele yako, nimepangua huzuni mbele yako, nimepangua mabaya mbele yako, nimepangua mabaya mbele yako in the mighty name of Jesus. Nimepangua, nimepangua in the name of Jesus. Nimepangua yote. Leo ndio Petro alimkana Yesu na akasema hamjui, lakini Jesus hakusema hajui Petro. Wakati alifufuka alisema tukutane Galili na muambie hata Petro, because watu walikuwa najua Petro alimkana Yesu, for that walikuwa najua Yesu amemweka nje. Leo nina ujumbe wa mtu. Yesu hajakuweka mahali watu wamekuweka. Yesu hajakuweka mahali watu wamekuweka. Yesu hakuoni vile watu wanavyokuona. Yesu hakuhesabii vile watu wanavyokuhesabia.
Yesu hakuchukulii vile watu wanavyokuchukulia. Alisema hata kama Petro amenikana, mimi sijamkana. Silo yeye ni mtumishi wangu, maana yeye bado ni mtume wangu, na mimi sijamuondoa mahali ambapo nilikuwa nimemuweka. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, kuna mtu ambaye ako hapa siku ya leo, kuna mtu ambaye ananifuata kwenye mitandao, na ninakuambia my friend, mahali watu wamekuweka, Yesu hajakuweka mahali hapo. Vile watu wamekata kesi yako, Yesu hajaikata hivyo. Vile watu wanavyosema, Yesu hasemi hivyo. Ana lugha nyingine tofauti, ama na maneno mengine tofauti, ana sauti nyingine tofauti, ya kwamba still wewe
ni mtumishi wake na wewe anakupenda, na kile aliweka ndani yako lazima kitafanya kazi. Haijalishi vile watu wanavyosema, haijalishi vile wanavyokuona. Walikaa wakijua ya kwamba Petro alimkana Yesu, lakini hiyo haikuzuilia kiwete atembee. Walikaa wakijua ya kwamba Petro alimkana Yesu, hiyo haikuzuilia mavazi ama haikuzuilia kivuli cha Petro kwenda kikiponya wagonjwa. You will carry the presence of God. Utabeba upako wa Mungu kutoka siku ya leo. Utazibeba nguvu za Mungu kutoka mahali hapa. Hizo nguvu zitaenda zikifanya kazi. Huo uwezo utaenda ukijidhihirisha. Mungu ataendelea kuonekana in your life. Haijalishi record
ya watu.
God love you so much. God love you so much. Na Mungu atakutumia hata wakiwa na hizo failo zao za kule ulipitia na kile ulichofanya na vile wanavyojua. Wakati Yesu alifufuka, hakutetea Petro eti ya kwamba Petro hakunikana ama alinikana kwa sababu ya hii na hii. Ile kazi Yesu alikuwa amepatia Petro, alimwambia Petro, wewe lisha kondoo zangu. Na hiyo ndiyo kazi Petro aliendelea nayo mpaka mwisho. My friend, I know shetani anaweza kukugojea njiani na anaweza fanya lolote kwa hii njia ya salvation. But I want to tell you today, mpango wa Mungu katika maisha yako lazima utafikia. Haijalishi nani anayeongea, nani aliye kinyume na wewe. The plan of God in your life itakuwa itatimia katika jina la Yesu Kristo. Nani atakayemshukuru Bwana siku ya leo kwa maana Mungu amemnenea? Nani atakayefungua kinywa chake amwambie Bwana ni asante kwa maana Mungu amemnenea? Nani atakayelishukuru jina la Bwana siku ya leo? Maana vile watu wanavyokuchukua sio hivyo Bwana anavyokuchukua. Nani atakayemwambia Bwana ni asante? Huyu ambaye habadili mawazo, hata kama watu wanaweza badili mawazo. Huyu ambaye hata shida akituambia dhambi tulizofanya, huyu ambaye hatabeba vairo zile za jana, huyu anayetusamehe na kutupa dhambi zetu kwenye ziwa la kusahau, huyu ambaye hana rekodi ya uovu tulioufanya, huyu ambaye hana rekodi ya mabaya tuliyoyafanya, damu yake imetulipia gharama, imetusamehe dhambi na makosa. Nani atakayemwambia Bwana ninakupenda? Nani atakayemwambia Kristo wewe ni wangu, wewe ndiye kitu changu cha dhamana? You are my good friend. You are my good friend. You are the only God that you can understand me. Wewe ndiye Mungu unayenielewa pekee. Wanadamu hawanielewi, but my Father unanielewa. I come to thank you today, oh Father. I came to say thank you, Father Lord, because of what you have done in our lives, oh dear Father Lord. Asante izezia jajaina yagajajaijebia amkaidia sizieba mlivaka pazezia
Ingia mbele za Bwana, mwambie ni asante. Ndoto yako itatimia licha ya upinzani huu. Ndoto yako itatimia licha ya vita hizi. Ndoto yako itatimia. Tell God thank you. Maono yako yatatimia. Jesus is for there. Jesus is there for you. Jesus is there for you. Yesu yuko hapa kwa ajili yako. My friend, Jesus is watching. Yesu anakuangalia wakati watu wanakutema mate, wakati wetu wanakunena vibaya. Jesus is looking for you. Jesus is watching. Yesu anajua mipango alionayo juu yako. Ah, thank you Lord. Thank you Jesus. Wewe achana na mwenzako, mshukuru Bwana, shukuru mfalme wa wafalme. Inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana ukimwambia thank you for my dreams and my vision.